Alipoinuka ili ammalizie binti huyu, ghafla mama yake akatokea. Mara tena akaja na chawa wao. Huyu chawa yuko moto kwelikweli kushabikia michongo. Vimbola vya kumuua huyu binti mdogo vikaanza kuhusika. Hakuwa na uwezo wa kupambana na watu hawa wote watatu, lazima alambe tu udongo. Kwa nini watatu hawa wanamfanyia unyama binti huyu? Kawakosea jambo gani? Relax, usiondoke. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una like na kusubscribe pia, ili tuanze kwa pamoja. Kuna mwamba anaitwa Kachi, yuko na mkewe mjamzito. Wakiwa kwenye stori nyingi, mke akaka alitamani papai aisee. Mwamba akamweka pale chini kwa utaratibu kabisa ili afate papai. Hakujua kama kuna kitu kibaya kinaenda kumtokea mke wake mjamzito. Kweli aisee, wakaja watu wawili wageni kwenye hiki kijiji. Kwa kuwa ni wachawi, walimtamani sana huyu mjamzito ili wapate kumtoa kafara, maana wana shida na damu ya mtoto mchanga aliyoko tumboni. Kafara ikaanza, likakivuta kile kitoto kichanga, likakishikilia kwenye mkono wake na kujilimbikizia nguvu za kutosha. Hey, Kachi kuja hivi akatupa papai chini, anamlilia mkewe maskini. Hawa mabandidu wakawa wanapita zao ili wasepe. Mjomba akawasimamisha, akaanza kuwafokea huku akidai waondoe walichomtenda mke wake. Hakujua kuwa anawagombeza ndugu wachawi aisee. Huyu binti mkatili akampiga ububu mwamba ili asiweze kuzungumza chochote kile. Wachawi hawa wawili wakaanza kusepa. Akaja moja kwa moja kwa kuhani wao ili aelezee tukio zima jinsi lilivyokuwa. Kwa kuwa alikuwa azungumzi, ikawa ni vigumu sana kuweza kueleweka. Kwanza kabisa huyu kuhani akaamua amtoe ububu. Kachi akaanza kuelezea yote juu ya wachawi hao wawili. Anahitaji msaada juu ya mkewe, ila ikawa ameshachelewa, maana mkewe tayari ameshaaga dunia. Kiufupi, hamna njia yoyote ile ya kuweza kurudisha uhai wa mkewe. Kachi alilia sana, aliumia kweli kweli. Wachawi hawa wawili, mama anaitwa Neogo, mtoto anaitwa Wando. Kwa kuwa ni wageni, wanalazimika watafute nyumba ya kukaa. Watu hao wakivutiwa na kitu chako, watahitaji wachukue ya lazima bila masharti yoyote yale. Hapa ni nyumbani kwa Ozikile pamoja na binti yake aitwaye Oju. Walishangazwa sana na huu ugeni. Wakawa haelewielewi watu hawa wanahitaji kitu gani, wanataka nini kutoka kwao. Wanachokihitaji ni nyumba na kila kitu wanachomiliki watu hawa, iwe mashamba au vyakula. Yaani kiufupi wapaki kila kitu chao ikiwemo nguo tu, kisha waondoke pale. Hapo anazungumza kwa njia ya amani na upendo, ila kama wanahitaji vurugu waendelee. Mzee bana akajichanganya, akaanza kuleta ubishi usiokuwa wa kawaida. Hawezi akadhulumiwa mali zake kizembe. Oju alipotaka amsapoti mzee wake, akapigwa nzito, akadondoka chini akafa. Hey, mzee akawa analia tu, na yeye hakuwa na bahati njema, akauawa pale pale. Wando akasogea karibu yao, kisha akazipoteza zile maiti maeneo ya pale. Hawa wageni wachawi wana lengo gani kwenye hichi kijiji? Ngoja tuone itakuwaje. Baada ya muda akaja rafiki yake na Oju, akawa anaita sana pale. Mara ghafla akaja Wando, akamcheki anavyojielezea, kisha akamjuza kuwa Oju haishi hapa, kama anajipenda lakini na kama anaupenda sana uhai wake atoke mara moja. Da, ilibidi achanganye mbaliga zake na kutimua mbio chapu sana, maana swala la kupoteza uhai sio swala zuri. Wakati akiwa anakimbia kimbia njiani akakutana na Ejikeme. Alipoulizwa tatizo ni kitu gani, akaelezea juu ya ugeni aloukuta kwa akina Oju umemwogopesha sana, kapewa vitisho vya kutolewa uhai wake. Ejikeme ni rafiki yake na mzee Ozokile, akadai kuwa ngoja aende akajionee kuna nini kinachoendelea huko. Kweli ese akafika kwa Ozokile, ndo akaonana na Wando, akaambiwa kuwa amtafutaye hayupo, na kama anahitaji maelezo mengi basi uhai wake na yeye utawekwa tahabani. Shambulizi likaanza pale, ila likagonga mwamba maskini.
Kimbola hakikupenya kwa bwana Ejikeme. Akawa anajishangaa nguvu zake zimekuwaje kuwaje. Ilibidi aondoke tu pale. Ejikeme kazuia kimbola. Ejikeme ni nani? Na kwa nini vimbola havipenyi kwa upande wake? Katika hiki kijiji cha Ebenebe kuna mwamba aitwaye Namani. Huyu jamaa ni mpinzani sana kwenye hiki kijiji. Ndo aliyewakaribisha hawa wachawi waje kwenye hichi kijiji chao ili washirikiane kwa pamoja ili waanze kukitawala hiki kijiji. Wanachohitaji ni mali zote, miliki zote zilizo kwenye mikono ya watu wazibebe wao. Kwa hiyo utawala wa hapa inabidi ujipange sawasawa, maana nguvu zimeungana sambamba. Ejikeme ana binti yake aitwaye Amuma, ndo wenye kibali cha kuongoza hii tawala. Na hapa wanaeleza juu ya ujio wa hao wachawi kwenye hii tawala yao. Wanajipa maneno ya ujasiri kuwa watapambana nao kwa hali na mali mpaka wawashinde, mpaka waondoe katika kijiji hiki. Majanga yameanza huku mtoni. Alipokuja Wando alitaka wampatie heshima kama malikia wa hapa kijijini, ila hawa akina Cheusi Mangala wakaleta vichambo vingi sana bila kumjua vizuri Wando ni nani. Huyu akamtukana kisha akamfyonza, hafu akaondoka. Haise akawa amejikoroga sana. Njiani hakuamini kilichokuja kumtokea. Wando akawa anamzuia njia. Walisumbuana sana pale mpaka binti akaamua aweke chungu chini. Vichambo kama kawaida. Wando aka Misezi Mwanya hakupendezwa na matusi yake. Akataka amfunze adabu. Anachokihitaji anataka ambadilishe huyu binti awe mkungu wa ndizi. Akaanza kumnyonga nyonga sana. Binti akabadilika akawa mkungu wa ndizi. Hey! Basi bana akaubeba ili akapate kuzila hizo ndizi. Asa wakati yuko njiani anaelekea nyumbani, ghafla yule kuhani wa kijiji Amuma akatokea. Akamjuza kuwa auache huo mkungu wa ndizi, kisha atoke pale aende akamchukue mama yake, halafu waondoke kwenye hichi kijiji na wasirudi tena, maana dhamira yao ni mbaya, hawana malengo mazuri na hiki kijiji. Akawa analeta ubishi. Amuma akaupiga mkono mkungu chini ya isee. Wakaanza mashambulizi yasiokuwa ya kawaida. Wando alipozidiwa akachukia sana isee. Ilibidi atoke ili akatoe taarifa kwa mama yake juu ya jambo alilotendewa. Amuma ilibidi afanye mabadiliko pale ya kumrudisha yule binti aliyokuwa mkungu wa ndizi. Binti wa watu alipoinuka ise alishukuru sana, kisha akasepa. Kuhan Amuma akatoweka. Wando alipofika home akawa kanuna mbaya mbovu. Hasira zipo kifuani. Anajiuliza kwa nini ashindwe nguvu na yule kuhani mdogo. Akawa akajawa wasiwasi sana kuwa wanaweza wakazuiliwa lengo lao na huyu binti mdogo. Mama ilibidi aanze kumfariji binti yake kuwa amepata plani mpya, plani ya kufanya. Kwa hiyo akae kwa kutulia, maana atamshirikisha hilo jambo. Kwa hiyo asiogope, maana lengo lao la kutawala kijiji chote ni lazima litimie. Hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kukwamisha. Haya ni maneno yalikuwa ya faraja sana kwa binti Misezi Mwanya. Kwa hiyo alifurahi sana. Wakati Wando anapita pita, akapishana na wanawake wawili waliodiriki kumteta. Alipogeuka, mmoja akaendelea kuongea upuuzi wake. Akastopishwa, mara vimboga vikapigwa chini. Aisee, waliogopa sana, maana walitishiwa umauti juu yao. Alipoondoka tu ndo akaendeleza michongo yao. Aisee, da. Black Beauty naye akajifanya mjanja kuongea maneno ya shombo kwa Wando, akafungwa kinywa chake. Wazo la kwanza ilibidi akimbilie kwa kuhani. Alipofika kuhani hakuwa mwingi wa maneno, akamponya ule ububu wake, akamruhusu aende zake, yeye atajua ni kitu gani cha kufanya. Akaja kuwatokea ndugu wachawi ili awajulishe waache uovu wao. Wando ni mtata kweli kweli, akataka amkabili, ila ikawa ngumu sana. Mkono maumivu ni makali mno. Akadai kuwa hatokuja kuonya mtu tena, kinachofuata ni kuwaua tu. Hofu ya Wando ni kuhusu ishu ya kumkabili Amuma, ila mama yake akadai kuwa ataenda kwenye msitu wa ajabu huko atapata nguvu isiyokuwa ya kawaida itakayomsaidia yeye kuweza kumsambaratisha yule binti mdogo. Pia atapata fimbo ya utawala. Fimbo hiyo itakuwa na nguvu za kutosha na hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kupambana naye. Kweli aisee, Mpango ukaanza. Mama akawa anamwaga binti yake ili apate kwenda huko kwenye misitu ya ajabu. Ila wakati hayo yote ya kuagana yanaendelea, yule kuhani Amuma akawa anashuhudia lile tukio. Basi akadai kuwa wameleta ubishi kuondoka, hivyo basi ngoja atapambana nao mpaka awasambaratishe wote. Alipofika kwenye huu mti wa ajabu, aliongea na miungu iliyo kwenye vilinge vya siri, miungu inayohitaji uharibifu. Miungu hii siyo ya kawaida, ni miungu ya ajabu mno. Inapenda sana majanga yapate kutokea. Ikampatia nguvu mama huyu, pia ikampatia fimbo ya utawala. Hii hali ilikuja kumkuta Wando. Alipotaka kumuua huyu dogo, akasitisha mchongo kwa kuwa mambo yameenda unyama kwa mama yake. Baada ya muda mfupi akaja Ejikeme, kabeba shoka, anataka ampasue Wando, ampasue vipande vipande. Hakujua kuwa Wando sio mtu wa kawaida. Kwanza akaibamiza shoka pembeni, akaanza kumminya kweli kweli, minya sana. Mzee baba akawa hoi, akaachwa na maumivu makali yasiokuwa ya kawaida. Sasa wakati anarudi akiwa amechoka kweli kweli, akakutana na Amuma. Amuma anaelekea kwa Wando ili akapate kumsambaratisha kabisa. Amempania kweli kweli. Sasa sijui kweli ataweza kumuua Wando, ngoja tuone. Baada ya kukutana, pambano likaanza. Amuma aliuzuia mchongo kabisa. Wakati katulia, Wando akaidondosha ile fimbo yake ambayo ndo tegemezi lake kabisa, akaanza kumnyonga. Amuma akalegea kweli kweli, chali mzee. Ila kimaajabu tu alipoinuka akawa na nguvu za ajabu. Walipambana esee mpaka wote wakaanguka chini hoi kila mmoja. Amuma akajikongoja, akainuka, akaibeba ile fimbo ili apate kumuua Wando. Ghafla Ugo akaja, akawa na fimbo mkononi, akazuia swala la mauaji. Akajieleza kwa bashasha kuwa sasa hivi ana nguvu za kutosha, hakuna mtu yeyote yule awezaye kupambana naye. Pale pale akaja na Naman, akawa anamkandamiza Amuma, lazima afe. Wakaunganisha nguvu zao na kuanza kumshambulia Amuma. Walimshambulia sana mpaka wakamuua kabisa. Amuma mkombozi wa kijiji hakika amefariki. Hapa sasa hivi kijiji watakitawala bila hofu yeyote. Hasa walichojichanganya hawa ndugu wachawi ni bora wangepoteza mwili wa Amuma kabisa, ila cha ajabu ukabebwa na Wando na kuja kukabidhiwa baba yake. Mzee aliumia sana, aliumia sana kwa kuwa binti yake kabla hata hajaikamilisha kazi ameshafariki. Kwa hiyo sasa hivi wameachwa solemba, wasijue ni kitu gani watakifanya ili waweze kujikomboa dhidi ya huu utawala wa wachawi. Ejikeme pamoja na Kach walikuja ili waweze kulipiza kisasi juu ya kifo cha kuhani wao. Kwanza wakakikuta chanzo cha nguvu zao, mwamba akakipiga na shoka. Hao huku upande wa pili walikuwa wanaweka mambo yao sawa, hivyo basi wakaipata taarifa kuwa kuna mtu anacheza na nguvu zao. Hivyo basi Wando akatumwa ili akamalize kazi. Kweli ese akamkuta Ejikeme. Bila stori nyingi, pambano likaanza. Akamnyang'anya kwanza ile shoka yake anayotegemea. Mwamba hana kitu. Alipigwa sana ise, pigwa sana hoi mzee. Akachukua na kifungo cha uchawi na kumfunga kwenye shingo yake. Hapo ndo mwanzo wa kuwa mtumwa milele. Huyu jamaa mbea mbea, yeye akatumwa kazi moja tu, aende kijijini akatangaze kote. Sasa hivi utawala wa Wando pamoja na Ugo ndo ulioshika hatamu. Kwa hiyo na wale wote waliokuwa tegemezi kwao wote wameshafariki. Mwamba akachomoka kama mshale. Alivyoenda nyumbani, yeye hakwenda kutoa taarifa kwa wadau, bali alichukua panga ili aje apambane. Hawezi kwenda kutangaza habari za kipumbavu. Alipofika, panga pembeni, akapigishwa magoti, likachukuliwa panga ili akatwe shingo yake. Hey. Basi bana akafanywa kuwa mtumwa, ateseke mpaka kifo chake. Walipofika mitaa hapa, Wando akayachafua maji yawe yasokuwa ya kawaida, yasipate kutumika kwa shughuli ya binadamu. Yakawekewa wadudu wa ajabu na uchafu mwingi, kisha wakasonga mbele. Kachi walimwachaga, ila Ejikeme aliendelezewa dozi ya mateso kwa upande wake. Ni kama maajabu hivi, Kachi kaja na kishoka, anataka ampasue Wando. Vimbola vikawa havipenyi aisee. Akaona na kile kifungo kimemtoka yule mwamba Ejikeme. Aliogopa, alipiga kelele huyo, akawa amini kwa kile anachokiona.
Akaamua aweze kutoweka pale, maana kaona dalili za anguko lake. Wachota maji hawakuamini walichokiona mtoni. Maji yamekuwa ni machafu mno, hakuna kuhani yoyote yule mtetezi kwa upande wao. Wakaona maisha yamewasimamia vibaya sana kwa upande wao. Da! Hawa walivyofika hapa wakaamua waifunge njia ili watu wasiweze kupita. Wadada pembeni walishangazwa sana kwa hili. Hapo maisha ni magumu, ukifosi upite hivi hivi, hakika kifo kitakuwa juu yako. Baada ya muda kupita, hawakuja hivi, wakakuta barabara imefungwa. Hakuna ujanja wala namna yoyote ile ya kufanya ili wapate kupita. Da, noma sana hii. Hawa bana akili zao zimefika mwisho. Hawaelewi cha kufanya, hawaelewi wafanye kitu gani ili wapate kukomboa kijiji. Wakawa wanaomba maombi yao kwa Mwenyezi Mungu wapate kusaidiwa. Kweli aisee, Mungu si kiziwi. Amuma akatokea, amerudi tena kwa mara ya pili ili aje afanye ukombozi kwa kijiji. Ni matumaini kwao. Ila ni je, ataweza kuwakabili wale wabaya wake? Kwanza kabisa akaja mtoni ili aweze kusafisha maji. Yalipokaa sawa, yeye akasepa. Huu uwepo uliwashtua sana ndugu wachawi kwa kuwa ni nguvu kubwa kuliko yao. Wakawa wanajiandaa ili wasepe, wahame pale kijijini. Ila walikuwa wameshachelewa. Amuma akatokea bila maelezo mengi, akaanza kudili na yule Yuda msaliti. Huyu jamaa aliwakaribisha hawa wachawi kwenye hiki kijiji. Nyonga kweli kweli aisee, mpaka akamtoa uhai. Tamaa za madaraka hakika zimemponza. Basi bana akahamia kwa Hugo, naye akanyongwa mpaka kifo chake na kupotezwa mazima. Huyu Mrs. Mwanya yeye akapigwa uchizi, awe kichaa mazima. Kweli aisee, michongo ya kuchekacheka ovyo ikaanza kuhusika, kucheza cheza bila mziki na kusumbua wadau. Kisha akakimbia hovyo hovyo mzee. Amuma yeye akatoweka. Wadau pale kijijini walipeana hizo habari za kupotezwa kwa wale wachawi na binti Wando kuwa kichaa mazima. Walifurahi sana kwa kuwa amani na upendo imesharejea tena pale kijijini kwao. Baada ya siku chache mbele, Wando alionekana amefariki kando ya mto. Mwili wake ulikuwa unapigwa tu na upepo. Mida ya usiku mwingi, Amuma alimtokea baba yake, kisha akadai kuwa daima na milele atabaki kuwa nao, atawalinda na atasimamia kwa kila jambo atakalokwenda kulifanya, na hatokufa milele kwa kuwa yeye ni immortality. Kisha akatoweka. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa The Immortality. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia, LenjyMedia.